Kwenye ibada ya siku ya leo. Mwambie jirani yako tena, ongeza na wapili na watatu, mkaribishe kwenye ibada ya asubuhi ya leo. Mkaribishe kwa furaha kwa jina la Yesu Kristo, mwambie karibu kwenye ibada ya siku ya leo. Haleluya, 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 haleluya! Leo ni nyuso za furaha asubuhi ya leo, tumwambia Bwana kuna ushindi ndani wa damu ya Yesu. Haleluya, yes. Basi unaweza kupiga makofi yako mawili juu namna hii ya.
Asante sana wanasifa, asante sana kwa washirika wote kwa ajili ya huduma hii. Sasa tutaingia huduma nyingine kwa ajili ya waimbaji.
Bwana ndiye mchungaji wangu mimi, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, yeye Bwana hunilaza mimi. Bwana ndiye mchungaji wangu mimi,
Asante sana, Mungu awabariki.
Maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Kilio cha mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Kilio cha mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu.
Acha dhambi tumwite Bwana, tenda mema, sema na Yesu. Acha dhambi tumwite Bwana, tenda mema, sema na Yesu.
Maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Kilio cha mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Kilio cha mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu.
Acha dhambi tumwite Bwana, tenda mema, sema na Yesu.
Ambao umetupa. Asante kwa ajili ya kutano hili Bwana. Hata ulipokutana na makutano hukuacha hivi waondoke bila kupokea posho kutoka kwako. Na leo watu wako Yerusalemu wamekusanyika toka maeneo mbalimbali na viunga vya mahali hapa Tabora. Yesu, wape posho ya kutosha kutoka kwako. Alika uwepo wako Bwana, kibariki mtumwa wako ambaye atasimama sasa. Bwana, ukaubariki anaposema na kutano hili. Najua ya kwamba ibada hizi zinaendelea kurushwa, wapo watu watakaokutana nazo kupitia mitandao ya kijamii. Nao Mungu wapokee nguvu yako Bwana. Wanapokutana na ujumbe kupitia mitandao ya kijamii, Bwana ukawabadilishe, ukalete afya katika miili yao, ukalete afya katika mioyo yao. Bariki Jehova, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Nakusihi ukae sasa. Ibada yetu tukiwa katika wiki la 10 toka tuanze kuirusha kwenye mitandao ya kijamii. Hata leo utafuatilia mahubiri haya kuanzia Jumanne, yatakuwa yapo kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kufuatana na mahubiri ambayo yatafundishwa leo, na hata yule atakayeona kwenye YouTube akiona mahubiri haya, Mungu apate kukutana naye. Baada ya kusema haya, nimlete mtumishi wa Mungu ambaye amekuwepo mahali hapa toka Jumatano, Askofu Peter Shani. Tafadhali nakuomba ufike hapa kwa ajili ya neno. Makofi hayatoshi. Karibu sana. Karibu na Mungu akubariki.
Kanisa la Mungu na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo heshima kubwa mbele za Baba yetu wa mbinguni na mbele za kanisa lake, watumishi wote wa Mungu, kwa kutujalia kukutana siku ya leo. Kama ambavyo mchungaji ameeleza, nimekuwa katika ziara za kutembelea makanisa ya mahali ya jimbo letu la Tabora Kusini. Kwa mwaka huu kanisa hili ni la sita, lakini kiunganisha na mwaka jana ni kanisa la tisa. Ninaona sura nyingi ngeni na ninaamini wengi pia hawanifahamu. Kanisa linakuwa, kanisa linaongezeka. Mchungaji amekwisha kunitambulisha, ninaitwa Peter Shani, ninachunga kanisa la Mungu pale Kiloleni. Mungu wetu wa mbinguni anatutaka sisi kama kanisa tushikamane, tuwe pamoja. Pasipo kushikamana na kuwa na umoja wa kweli, hatutaweza kufikia yale malengo na makusudi ambayo Mungu ameyataka. Hatutaweza kufanikisha mipango yoyote ambayo tunaipanga na kuiweka. Hatutaweza kutimiza kwa ukamilifu lile ambalo Baba yetu wa mbinguni ametuitia. Na kwa ajili ya uzito na umuhimu wa umoja, Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kumaliza kazi yake hapa duniani, katika Injili ile ya Yohana sura ya 17 mstari wa 21, sura hiyo yote ikielezea maombi aliyokuwa akiomba Bwana Yesu kwa ajili ya wale wafuasi wake na wale ambao wangeamini baada ya hapo. Akasema wote wawe na umoja kama yeye alivyo ndani ya Baba na Baba ndani yake, na hivyo watakaomwamini na waliokuwa wamemwamini wote wawe ndani yao, na kwa umoja ulimwengu upate kusadiki kwamba Yesu Kristo alitumwa na Mungu Baba. Kwa umoja sio tu jambo la kulifikiria kwamba tupange ili tufanikiwe. Umoja ni jambo la kimungu, Na kama Bwana wetu Yesu Kristo mwanzilishi wa imani hii ilimlazimu kuomba kwa ajili ya umoja, tunawajibika sisi kama alivyoomba yeye, wote wote tuwe na umoja. Sasa hayo ni malengo ya kimbingu, lakini shetani nyakati zote anatafuta na anajaribu kupinga yale ya kimbingu. Bwana wetu anapotafuta kanisa liwe na umoja na mshikamano, adui kwa kila njia na namna anatafuta kulivuruga kanisa lisiwe na umoja na mshikamano. Yako mambo mengi sana tuliyoyapitia na watumishi, lakini tukakuta kwamba kuna jambo kubwa ambalo linatumiwa na adui kuvuruga umoja na mshikamano wa kanisa. Tukakuta kwamba jambo hilo sio tu la kawaida, ni ngome. Ngome ni mahali pa hatari, ni mahali ambapo si pepesi kupatambua, ni mahali ambapo si rahisi kugundua kuna nini. Penye ngome ndipo ambapo silaha zinawekwa, penye ngome ndipo mahali pa kimbilio la wale askari, na penye ngome panalindwa sana. Katika masomo yetu tukasema kwamba ngome hizo au ngome hiyo tunaweza tukaiita madhabahu ya giza, na tukaipitia kwa undani ngome hiyo ambayo inatuvurugia sana umoja na mshikamano wa kanisa. Tukakuta ngome ya hila na uongo. Hila na uongo zimelitafuna kanisa. Hila na uongo zimesababisha mshikamano na umoja wa kanisa uyumbe na utetereke sana. Na tukakuta kwamba katika ngome hiyo niliita ni kama engine ya train, engine au kichwa cha train. Engine haiwezi ikasafiri peke yake, engine inakuwa na mabehewa. Ngome hii ya hila na uongo tukakuta kwamba ina mabehewa mengi. Kwa wakati huu katika semina zetu tumekuwa tukiangalia mabehewa 11 ambayo ni unafiki, njama, uzushi, mafarakano, dhihaka, fitina, husuda, wivu, masengenyo, majungu na hadaa. Tukakuta haya ni mabehewa yanayovutwa na hiyo injini ya hila na uongo. Na mabehewa haya yote yamekuwa yakilitafuna kanisa na kulivuruga kanisa lisiwe na umoja na mshikamano wa kweli. Sitaweza kuzama ndani sana katika hayo, lakini itoshe katika hicho kipaumbele cha kwanza cha umoja na mshikamano wa kanisa. Kipaumbele cha pili kinawagusa zaidi viongozi, nikakiita upako wa kiuongozi na kiutumishi. Upako wa kiuongozi na kiutumishi. Kaona kwamba ni muhimu sana kila kiongozi na kila mtumishi, kama alipatikana kutoka kwa Mungu, si kwa njia za kampeni zozote za kibinadamu, ameitwa na mbingu, ameitwa na Mungu. Mbingu ziko nyuma yake, mbingu zinasimama upande wake. Sasa kwake yeye aliyeitwa na Mungu, tukaona kwamba ni muhimu sana amwelewe anayemtumikia. Anamtumikia nani? Kama ameitwa na Mungu, maana yake ni kwamba anamtumikia Mungu. Inawezekana katika kuitwa mtu akayumbishwa, akaanza kutumikia watu, akaanza kutumikia akili zake, au akaanza kutumikia maslahi yake. Lakini aliyeitwa halisi na Mungu anajua kwamba anamtumikia Mungu, na kama atajua kwamba anamtumikia Mungu, ni muhimu sana aelewe kwamba anatumikia kitu gani. Anamtumikia Mungu, lakini kimahususi ameitwa atumikie kitu gani?
Nikaelezea habari za viungo vya mwili. Macho yana kazi yake, masikio yana kazi yake, mdomo una kazi yake. Na Biblia inaeleza kwamba sisi ni viungo vya mwili. Kila kiungo cha mwili kina kazi yake na nafasi yake katika mwili. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu aelewe anamtumikia nani na anatumikia nini. Nikasema kwamba kwa kutokuelewa kwamba unatumikia nini, unaweza ukakuta mtumishi akaacha pale alipoitwa, kile alichopangiwa kukitumikia, akaingia kutumikia mahali pengine. Sasa kuna madhara makuu mawili. Kwanza, pale ulipoacha wewe, ina maana pana pengo, hapatakuwa na utendaji katika sehemu ambayo umeiacha. Lakini kule ulikoenda ukaingilia, utasababisha mgongano, kwa sababu yupo anayetumikia pale. Kwa hiyo utasababisha mgongano, halafu utasababisha pengo. Na sasa kama kuna pengo katika mwili wa Kristo, ina maana utendaji wa kanisa, mwili wa Kristo utaathirika. Ni sawa na kwamba kutakuwa na ulemavu mahali fulani. Kwa ni muhimu sana kuelewa kile ambacho unakitumikia. Na sasa wale pia ambao wanaongozwa, wale wanaotumikiwa, ni vyema waelewe kwamba mtumishi huyu anatumika kwa hiki, wasije wakatumika, wasije wakatoa nafasi kwa adui kuwatumikisha, wakasimama kinyume na watumishi katika nafasi zao. Wasimame kuwategemeza watumishi katika kile ambacho wanakitumikia. Kipaumbele cha tatu ambacho Mungu alitupa ni ndoa kama msingi wa kanisa na jamii. Kwa ajili ya muda hapa Yerusalemu sikuzungumzia kabisa masuala ya ndoa, lakini ndoa kwa wenye ndoa, ndoa kwa wanaotarajia kupata ndoa ni msingi wa kanisa, ni msingi wa jamii. Ndoa zikiwa salama, kanisa litakuwa salama. Ndoa zikiwa na madhaifu, kanisa litakuwa na udhaifu na jamii pia itakuwa na udhaifu. Na ndoa inasababisha amani kama ndoa itakuwa na amani. Ndoa itasababisha vurugu kama ndoa itakuwa na vurugu. Halafu kwa neema ya Mungu katika ndoa wanapatikana watoto. Kama ndoa haitakuwa salama, kutakuwa na madhara makubwa kwa malezi ya watoto. Watoto hao hawatapata malezi yaliyo bora. Watoto hao watakuwa kwenye mateso. Watoto hao wanaweza wakaingia katika uasi, kwa sababu ndoa ambayo kwayo wao wamepatikana haiko salama. Kwa tukakuta kwamba ndoa, au tunaona kwamba ndoa ni msingi wa kanisa na jamii pia. Kipaumbele cha nne ni uchumi wa mtu binafsi na wa kanisa. Tumekuwa tukisema kwamba mambo yote katika kanisa na katika maisha hayawezi yakaenda bila uchumi. Na nikaeleza kwamba kwa wengi wetu uchumi tunajua ni fedha. Na nimekuwa nikieleza kwamba katika haya ambayo tumeyapokea, inawezekana fafanuzi ya uchumi isiwe katika misingi ya taaluma ya kiuchumi. Kasema kwamba uchumi ni mali au fedha alizonazo mtu au kikundi kwa ajili ya kuendesha shughuli zake. Nimekuwa nikisisitiza kwamba kanisa tunapaswa kuhama katika mtazamo kwamba uchumi ni fedha tu, jambo ambalo limetupelekea inapokuja wakati wa utoaji au matoleo, changizo, harambee, watu wanafikiria habari za fedha tu, lakini uchumi ni mali pamoja na fedha. Na nikasisitiza, na hili niombe liwe ni azimio letu Tabora Kusini, Mungu wetu ni Mungu aliyeumba vyote, ndani yake kuna vitu vyote. Lakini sisi wanadamu mara nyingi tunakiri mambo ambayo yako kinyume na Mungu wetu. Tumekuwa tukikiri sana habari za umaskini. Nimesisitiza kwamba kwa kadri ya maandiko, sio tu mimi ninavyoona, maandiko yanasema hivyo, tunakula matunda ya vinywa vyetu. Kama tutaendelea kukiri umaskini, tutaendelea kuwa maskini. Nikasema kwamba ni muhimu tubadilishe maneno yetu, matamshi yetu yanaumba. Tuumbe ushindi, tuumbe baraka, tuumbe mafanikio, sio kuumba madhaifu, sio kuumba kushindwa, sio kuumba umaskini. Hayo tukiyazingatia, tutapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Na tukakuta kwamba katika uchumi pia kuna kanuni. Mungu wetu ameweka kanuni. Mungu anasema kwamba ili tupate kufanikiwa tunapaswa kuwapa watu vitu. Tuwape watu vitu. Maandiko matakatifu yanasema kipimo kile tunachopimia ndicho tutakachopimiwa. Mara nyingi tumekuwa na mazoea ya kutaka kupokea tu, lakini kanuni ya kimbingu ni kuwapa watu vitu. Na vile vile ni lazima tuhakikishe kwamba tunatoa kwa uaminifu zaka na dhabihu, kikumi na sadaka. Tukitoa kwa uaminifu kikumi na sadaka, Biblia inasema katika kitabu cha Malaki, utasoma sura ile ya 3 mstari kuanzia wa 7 mpaka wa 12, Mungu atakubariki. Na ndiko mahali pekee ambako Mungu anasema tumjaribu. Tukitoa kwa uaminifu kikumi na sadaka, Mungu atatubariki. Halafu kuna na mambo mengine tena kwamba Mungu ataweza kumkemea yule alaye na hata yule anayesababisha mazao yetu kuharibika kabla hayajakomaa, Mungu atamkemea. Tunahitaji Mungu akemee yule anayekula katika vile vilivyo vyetu. Kwenye semina niliongea na viongozi nikasema kama mji wetu wa Tabora kuna msemo wa chuma ulete. Nikasema kwamba chuma ulete usitokee kwa mtu wa Mungu. Haiwezekani utaabike wewe umtaabikie mwingine avune tu bila kutoa jasho. Inawezekana ukawa una chuma unapeleka kwa sababu hakuna ulinzi wa kimbingu. Kwa hiyo tutoe kwa uaminifu kikumi na sadaka ili Mungu aweze kumkemea yule aharibuye. Haleluya. Haya ndiyo ambayo tumekuwa tukikimbizana nayo katika kipindi hiki. Lakini sasa tuangalie, nitajumuisha na hayo. Somo la leo linasema pando lililopo. Pando lililopo. Katika Injili ya Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 24 na wa 25. Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 na wa 25. Maandiko matakatifu yanasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katika ngano, akaenda zake. Neno la Mungu linazungumza habari za mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Konde ni shamba. Kwa alichagua, hayupo mkulima anayepanda mbegu mbaya. Hata ukienda dukani, duka la pembejeo kununua mbegu kama ni za mahindi, utamwomba muuzaji, kama huzijui vizuri, utamwambia kwamba ni mbegu gani iliyo bora, iliyo nzuri, inayozalisha mazao ya kutosha, lakini pia katika mazingira yetu inaweza kustahimili hali ya hewa ya kwetu.
Unahitaji kupanda mbegu bora. Na hata yule ambaye amekuwa akitumia mbegu kutoka katika mazao yake, kama ni mahindi, lazima mkulima atajaribu kuchagua ni mahindi yepi ambayo yanaonekana yana punje nzuri kubwa, yana afya, hayajabunguliwa, apate mbegu iliyo bora. Kwa huyu naye mkulima ambaye Bwana Yesu alikuwa anazungumzia habari zake, alichagua mbegu bora, akaenda na wafanyakazi wake wakapanda katika shamba lake. Sasa baada ya kupanda katika shamba lake, Biblia inasema lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katika ngano yake. Tatizo lilitokea hata kama kuna mbegu iliyo bora iliyokuwa imepandwa katika shamba hilo. Wakati wa usiku, wakati watu wamelala, wakati watu hawatambui kinachoendelea, wakati hayupo aliyekuwa anaona katika shamba kuna kitu gani kinatokea, hayupo aliyekuwa anahisi, hata kama yuko nyumbani shamba liko kule, hayupo aliyekuwa anaelewa, hayupo aliyekuwa anaona. Adui akaenda akapanda magugu. Sasa baada ya mbegu kuota, wakashangaa mbegu zilizokuwa zimepandwa ni bora nzuri, lakini na magugu yapo. Sasa kuna yeyote aliyekuwa anahusika katika kupanda hizo mbegu, mbegu mbaya, kati ya hao waliokuwa wanapanda? Maandiko yanasema wakati watu walipokuwa wamelala, tatizo likatokea. Wakati wa usiku, wote wamelala, tatizo likatokea. Usiku wa manane, watu wote wanapokuwa wamelala, watu wote hawaelewi chochote kinachotokea, watu wote hawaoni, shamba liko peke yake. Adui ndipo anatafuta nafasi, akatafuta nafasi, akaenda akapanda magugu katikati ya mbegu njema bora iliyokuwa imepandwa. Na maandiko yanasema kwamba alipomaliza kupanda akaondoka. Kwa alifanya tukio hilo, hayupo aliyemwona.
Ajabu ilikuja sasa, ngano inaota, halafu wanaona na magugu. Wanashangaa imekuwa kuwaje kuwe na magugu katikati ya ngano, na tulichagua mbegu iliyo bora kabisa. Na inawezekana shamba lilisafishwa sana, hapakuwepo na gugu lolote. Inawezekanaje kukawa na magugu katikati ya ngano? Adui alivizia. Huwa anajaribu kutafakari, na nilikuwa natafakari. Kwa vyovyote, walipoona katika shamba yapo magugu, walianza kutiliana mashaka kwamba inawezekana fulani alichomoka akaenda mahali tukifikiri labda anaenda uani, kumbe alienda akachukua na mbegu ya magugu, ndiye amesababisha magugu yawepo katika shamba. Na mwingine anawaza inawezekana katika mfuko wa suruali yake alikuwa na mbegu ya magugu, kwa hiyo tunahangaika kupanda mbegu nzuri, lakini akaachilia na magugu. Kwa vyovyote kulitokea kutokuaminiana miongoni mwao, hata kama labda haikuwa kuonyesha moja kwa moja anamnyoshea kidole mmoja na mwingine, lakini ndani kila mmoja alikuwa anamshukia mwenzake, lazima fulani ndiye kasababisha magugu yawemo katika shamba, wakati ngano iliyopandwa ilikuwa ni bora. Lakini hali halisi ni nini? Wakati watu wote wamelala, hayupo aliyekuwa na taarifa, hayupo aliyekuwa anaona, wote wamelala. Usiku ni mzuri kulala, Mungu ametuwekea, lakini usiku ni hatari. Waimbaji wameimba wakasema, usiku wa manane mambo mabaya ndipo yanatokea. Madaktari wako hapa, vifo vingi vinatokea sana usiku. Wengi tumeuguza wagonjwa, yaani wakuta mchana anaweza kawa naumwa na nafuu, lakini kukianza jua kuzama tu usiku unaingia, hali inabadilika kabisa. Mchana tunatembea kwa uhuru, hufikirii kwamba naweza nikakabwa nikakutana na wahuni, lakini usiku tu ukiingia, usiku ni wa hatari. Na adui anaangalia, anavizia wakati watu wamelala, ndipo anapanda mambo mabaya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni ndani mwetu ameleta vitu vizuri, mbegu nzuri. Kumbuka ulipoanza kuokoka, ulipoamini, hamu na shauku iliyokuwemo ndani yako kwa ajili ya Mungu, hamu na shauku iliyokuwemo ndani yako kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, jinsi ambavyo ulikuwa unaona umepungukiwa kama ndugu yako mpendwa wako hujamwona, ndani mwako unakuta panapigapiga, unatamani uonane naye. Jinsi ulivyokuwa na shauku ya kuhudhuria ibada, jinsi ulivyokuwa una shauku ya kuhudhuria matukio mbalimbali ya kikanisa, lakini hatua baada ya hatua mambo yakaanza kushuka, mambo yakaanza kushuka, hata ile shauku na Mungu ikashuka. Kwa nini? Usiku wa manane. Usiku wa manane ni wakati ambapo mtu haelewi chochote, umelala, umekoroma. Nakumbuka wakati tukiwa JKT, wale maafande waliokuwa wakitufundisha akasema kwamba sawa, mmemaliza yale mafunzo makali yale, mmeanza sasa kupewa silaha hata kulinda. Anasema kwamba sawa, nitakuja saa zile 5 zile, nitakuomba silaha, utanikabidhi kwa mkono wako mwenyewe. Kwa sababu gani? Umechoka, usingizi umekushika. Silaha kumkabidhi adui ya mtu mwingine, yani ni kosa la jinai. Lakini wakati umechoka, usingizi umekukamata, usiku wa manane, unaweza ukamkabidhi adui yako silaha usiku wa manane. Ni hatari kulala. Sasa usingizi au usiku wa manane, na usemea usiku wa manane katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu akasema habari za kukesha. Ni kweli tunaweza tukawa na mikesha kwamba tuna maombi kuanzia jioni mpaka asubuhi tunakesha. Lakini kukesha manake katika roho, Maana mikesha hii ya kuomba usiku mpaka asubuhi tunaifanya mara chache. Bwana Yesu alipokuwa anasemea habari za kukesha ni kwamba saa zote, majira yote niwe macho kiroho, nisije nikaruhusu usiku wa manane ukanikuta. Nikiruhusu usiku wa manane ukaingia adui, kwa sababu usiku wa manane ndipo nalala, ndipo nasinzia, sielewi chochote kinachoendelea. Ndio mwanya adui anautafuta apande magugu. Na magugu katika shamba ni ajabu sana, huwa yana nguvu sana kuliko ngano au kuliko yale mazao halisi. Kama ni shamba la mahindi, magugu yakamea, usipoyashughulikia magugu huwezi ukavuna mahindi. Kama ni ngano, ikapandwa ngano nzuri, yakaota magugu, magugu yasipoondolewa huvuni ngano. Magugu yanakuwa kwa kasi na yananyonya chakula cha yale mazao halisi. Adui ndicho anachokitafuta katika maisha ya Mkristo, ndicho anachokitafuta kwako wewe, na ndicho anachokitafuta katika hizi kauli mbiu nne nimezisema. Ni mbegu njema ambayo Mungu amewekeza umoja na mshikamano kwa ajili ya kanisa. Tukishikamana tutafanya mambo makubwa, tukishikamana tutafaulu, lakini tukijisahau, tukalala, hatuelewi chochote kinachoendelea, adui anakuja kupanda magugu. Magugu yamepandwa kwa habari ya umoja na mshikamano ndani ya kanisa. Umoja na mshikamano haupo ndani ya kanisa, tunatazamana tu, tuko hivi, tunaabudu pamoja, yumkini tuko tofauti tofauti. Mchungaji Ngusa, unaweza ukaangalia hili kanisa ukajua ni kanisa moja, lakini magugu yakipandwa humu humu tumekaa hivi, lakini tunaweza kuwa na makanisa matano humu, na kila kanisa lina na mchungaji wake na viongozi wake. Kwa nini? Kwa sababu adui ameingia akapanda magugu. Kwa nini aingia na kupanda magugu? Kwa sababu tulilala usiku wa manane. Na mambo mengi ambayo yanatokea katika maisha yanakwama, yale ya kiroho, ni wakati ambapo tunajisahau, tunalala. Tukilala hatuelewi yanayoendelea, hatuelewi yanayotokea. Adui anakuja anapanda chochote anachotaka ili kulivuruga kanisa. Kanisa la Mungu, naleta ujumbe huu, tusilale usingizi, tuwe macho nyakati zote, usijisahau. Kama nilivyoeleza mwanzo, ulipookoka ulikuwa na juhudi kweli kweli, lakini hatua kwa hatua mambo na kasi inaanza kupungua. Kwa nini kasi ianze kupungua? Ni kama kuanza kuzoea. Mungu wetu tunaanza kumzoea, wokovu tunaanza kuzoea, na ndipo inakuja sasa kulala. Tuwe macho, kanisa la Mungu, tusiruhusu usiku wa manane utuingilie. Usiku wa manane ukiingia, mambo mabaya yatatokea, mambo ya ajabu yataendelea ndani ya kanisa. Na kwa sababu labda kama tumeendelea katika usingizi huo, yatakuwa yanatokea, wala hatutambui kwamba mambo mageni, mambo yasiyo ya kawaida yameingia ndani ya kanisa. Lakini namshukuru Mungu wa mbinguni. Alisema Bwana Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Maneno haya pia akayasema Bwana wa uzima, mwanzilishi wa imani yetu. Anasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Katika mengi ambayo yamekuwa yanatokea, nina uhakika katika kanisa kuna mahali ambapo usingizi ulitupitia tukalala, adui akaja akapanda magugu. Magugu sio pando la Baba wa mbinguni. Ahadi hii ipo.
Kwamba na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Ana uwezo wa kung'oa, ana nguvu za kutuwezesha tukang'oa. Lolote ambalo amelipanda linakwamisha kanisa, linakwamisha mapenzi ya Mungu kutimia ndani ya kanisa. Lolote linalokuja linalochanganya kanisa, linalofanya kanisa lisitembee katika mpango na mapenzi ya Mungu. Na acha kanisa kwa ujumla, hata mtu binafsi, maana kuna mapando yasiyo ya Baba wa mbinguni ndani ya mtu binafsi. Mtu anakuwa wa ajabu ajabu, tabia za ajabu ajabu, hatimizi wajibu wake kwa kadiri ya wito wake, kwa kadiri alivyopangiwa na Mungu wa mbinguni. Anaenenda tu kiasara hasara, hajielewi na kujitambua kwamba yeye ni nani. Ni pando asilolipanda Baba wa mbinguni, anaahidi kwamba litang'olewa. Haleluya! Mungu wa mbinguni anahitaji katika siku hizi za mwisho adhihirishe uweza wake mkuu. Wanasema hivi katika nyakati hizi, pamoja na kwamba kuna mambo mengi magumu mazito, si nafasi ya kanisa kufika kwamba kanisa limepigika likachoka. Tunatamani sana Bwana aje atupumzishe, na siku hiyo tukitwaliwa tuseme nafuu, Bwana tumepumzika. Wanasema hivi, kama kanisa litakuwa macho, halitapitiwa na usingizi, halitaruhusu usiku wa manane uingie. Ni wakati wa kanisa kumtesa shetani. Shetani ateswe kweli kweli. Atakaposikia kanisa limetwaliwa aseme nafuu, hawa watu wameenda. Sio kanisa litakapotwaliwa liseme Bwana nafuu umetupumzisha. Tukiwa macho, tusiporuhusu usiku wa manane uingie, tutamtesa na kumnyanyasa shetani. Sio shetani atutese na kutunyanyasa. Hivyo tunapaswa kupiga vita usingizi, usingizi wa kiroho, usiku wa manane wa kiroho tusiukubali ndani ya kanisa. Usiku wa manane wa kiroho usiukubali binafsi yako, ukatae kwamba kwa gharama zozote siko tayari kulala, siko tayari kuruhusu usiku wa manane uingie, maana nikiachia mwanya tu usiku wa manane ukaingia nikalala, tayari adui atakuja kupanda magugu, na akipanda magugu tutaanza kulaumiana, kunyosheana vidole. Hali hii ngumu fulani ameisababisha. Ndani ya kanisa tunaanza kunyoshana vidole, fulani ndiye anasababisha haya, mchungaji ndiye anasababisha haya. Mahubiri tena siku hizi yamekuwa yamepoa tu, uwepo haupo kabisa. Waimbaji wala hawaimbi nyimbo zenye utukufu wa Mungu, waongoza sifa na kuabudu ndio basi kabisa. Ni kulaumiana, ni kulaumiana. Kumbe wakati tulipokuwa tumelala, adui akapanda magugu. Ndani ya familia kunaweza kukawa na lawama. Mume anamlaumu mke wake katika kila jambo, mke anamlaumu mume wake, watoto wanalaumu wazazi, wazazi wanalaumu watoto. Kumbe tulilala usingizi, adui akaja akapanda magugu. Na hatari ni kwamba anapopanda hatumuoni, halafu anaondoka. Na anapokuwa amepanda hayaonekani kwamba tayari magugu yamepandwa. Anapanda anaondoka, yataota baadaye. Matokeo ya mbegu hiyo mbaya iliyopandwa yataonekana baadaye. Ndipo taanza kutafutana nani kasababisha. Tusiruhusu usiku, usiku katika ulimwengu wa roho, usiku katika maisha yetu ya kumtafuta Mungu, usiku katika mwendo wa kanisa. Tusiruhusu usiku, maana usiku adui anakuja kupanda magugu. Na kama kuna magugu yoyote ambayo adui alikwisha kuyapanda, ndilo Bwana Yesu akalisema, na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Hata siku hii ya leo tuna nafasi ya kung'oa mapando yote ambayo adui ameyapanda, mapando yasiyokuwa ya Baba wa mbinguni. Haleluya! Katika vipaumbele hivyo vinne, inawezekana adui alishapanda mapando yasiyo ya Baba wa mbinguni. Adui alipanda magugu katika hayo. Umoja na mshikamano ndani ya kanisa umeshindikana. Viongozi na watumishi wamekuwa Wanaenda tu, hawajui anamtumikia nani, hawajui anakitumikia kipi. Ndani ya ndoa kumekuwa na vurugu, ndoa hazieleweki, ndoa zinaendeshwa tu kwa kadiri ya akili na mitazamo ya kibinadamu. Ndoa zinaendeshwa kwa misingi ya mila na desturi, na uchumi umeharibika kwa mtu binafsi, umeharibika ndani ya kanisa, na watu wamekuwa wanyimifu, hawawezi wakawapa watu, hawawezi wakatoa sadaka na zaka. Wengi wamekuwa wakitoa zaka labda sehemu, wala sio zaka kamili. Kumbe adui alikwisha kupanda magugu. Yote hayo tuna uwezo wa kuyang'oa. Kanisa likatembea katika utaratibu wa kimbingu, na Mungu wa mbinguni akatukuzwa, Mungu wa mbinguni akajulikana. Hakika yuko Mungu wa kanisa. Na hata mchana huu wa leo, kama nilivyosema, tuna uwezo wa kung'oa mapando haya, na tutakapong'oa tusiruhusu tena usiku ukaingia kwetu. Simama kwa miguu yako.